Hii ni Ayoma Media. Karibu sana tuizungumze ile ambayo imetufanya tuwe hapa, kwa sababu hapa niko nje ya dimba la Azam Complex Chamazi huku Mbande, Dar es Salaam. Hapa katika dimba hili hii leo si Azam FC bali ni Young Africans kwa mara nyingine tena ndiye mwenyeji wa mchezo huu wa leo, mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo hii leo Young Africans Sports Club anamwalika Kagera Sukari kutokea kule Bukoba. Kagera anakuja hapa kucheza dhidi ya Young Africans. Mechi ni hii leo majira ya saa 1 kamili usiku. Mimi naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadi Aziz Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Nipo hapa mapema zaidi katika dimba la Azam Complex Chamazi, nje ya lango kuu la kuingilia katika uwanja huu. Lengo ni moja tu, kukuonyesha kile ambacho kinaendelea hivi sasa mapema sana kabla ya kwenda kushuhudia mtanange kwa dakika zote 90, ambapo Young Africans Sports Club akienda kutupa karata yake kwa mara nyingine tena dhidi ya Kagera Sukari ambaye tunafahamu mchezo hapo awali walitoa sare na walitoa suluhu ya bila kufungana, ambao tunafahamu hapo awali mchezo wao ulitamatika kwa suluhu ya bila kufungana 0-0 katika dimba la Kaitaba kule Bukoba. Hii leo pengine anakuja kujiuliza Young Africans aliteleza wapi, lakini pia Kagera Sugar anakwenda kujiuliza pengine alishindwaje kupata alama tatu mbele ya Young Africans Sports Club. Shuhudia hivi sasa mapema zaidi hali ilivyo nje ya dimba hili la Azam Complex Chamazi. Unashuhudia baadhi ya mashabiki wakiwa wanajiongea taratibu zaidi, hii ikimaanisha kwamba kwa sababu pengine mechi ni hapo baadaye, lakini tutakwenda kushuhudia mashabiki pengine wa kutosha kabisa. Katika timu zote mbili, kila moja katika michezo yake mitano iliyotamatika, Young Africa pekee ndiye ambaye ana rekodi nzuri katika michezo iliyotamatika mitano ya nyuma, ukiacha huu ambao anakwenda kukutana hii leo. Young Africa katika michezo yote mitano aliyocheza ameshinda minne, ametoa sare mchezo mmoja, kwa maana amemkanda Simba Lunyasi katika mchezo uliotamatika siku ya tarehe 20 mwezi wa 4, akapata ushindi wa mabao 2-1, lakini pia akamkanda Coastal Union wana Mangush bao 1-0 hapa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mchezo mwingine dhidi ya Tabora United katika kombe la CRDB Bank Federation Cup na kumwondosha katika mashindano, lakini pia mchezo mwingine dhidi ya Mashujaa Football Club na akapata ushindi kwa mabao 1-0 katika ardhi ya ugenini. Mchezo pekee ambao Young Africans ametoa sare ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo alitoa sare, alitoa suluhu ya bila kufungana, na ndio mchezo pekee ambao Young Africans anaingia hii leo akiwa hajapata alama tatu. Vipi kwa upande wa Kagera Sukari, hawa kutokea kule Bukoba, wao wapo dhaifu hali katika michezo yao mitano kulinganisha na Young Africans. Michezo yote mitano iliyotamatika wametoa sare michezo mitatu, wameshinda mchezo mmoja, lakini wamefungwa mchezo mmoja. Mchezo pekee ambao wamefungwa ni dhidi ya Namungo ambao walipotea kwa bao 1-0. Mchezo mwingine ambao walicheza dhidi ya Dodoma Jiji walitoa sare ya bao 1-1, wakaja kushinda dhidi ya Tabora United bao 3-0 akiwa ugenini. Kagera Sukari akatakata akiwa ugenini. Mechi nyingine dhidi ya Tanzania Prison alitoa suluhu ya bila kufungana, lakini pia wana Kinondoni hapa Dar es Salaam walitoa suluhu dhidi ya hawa Kagera Sukari. Hii leo wanakuja kukutana wakiwa na rekodi ya kukutana katika michezo tofauti tofauti, lakini nikupe michezo mitano tu ambayo Kagera Sukari alikutana na Young Africans Sports Club. Michezo mitano yote ambayo Kagera alikutana na Young Africans anajivunia suluhu ya kutofungana mabao, ambayo ni mchezo pekee wa mzunguko wa kwanza msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Michezo hapo nyuma yote Kagera alipotea mbele ya Young Africans. 29 tarehe mwezi wa 9 2021 Kagera akiwa nyumbani anapotea bao 1-0 mbele ya Young Africans, lakini 27 tarehe mwezi wa pili mwaka 2022 Kagera Sukari akiwa ugenini hapa Dar es Salaam anapotea kwa kichapo cha bao 3-0 mbele ya Young Africans. Tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2022 Kagera Sukari akiwa nyumbani pia anapotea kwa kufunga bao 1-0, ukiacha mchezo wa tarehe 11 mwezi wa 4 2023 ambapo Young Africans alipata ushindi mnono wa mabao 5-0. 5G ilisimama mbele ya Kagera Sukari. Hii leo ni mchezo mwingine na ni mchezo tofauti pengine, kwa sababu tunakwenda kushuhudia ukichezwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, ukichagizwa na ushindi, ukichagizwa na suluhu ambao walipata Kagera Sukari nyumbani, na wengine wengi wakaamini pengine Kagera Sukari ilipaswa kuondoka na alama tatu kwa sababu kuna Attempt ambayo alifanya katika lango la Young Africans na wakasema, refa akasema si goli, lakini wengine wakasema ni goli. Hayo yamepita. Hii leo ni mchezo mwingine ambao una taswira nyingine tutakwenda kushuhudia hapa. Mimi lengo ni kuonyesha tu ambacho kinaendelea hapa nje ya dimba la Azam Complex Chamazi. Mengine yote tutakwenda kuyashuhudia ndani ya dakika 90. Naitwa Jado. Hii ni Ayoma Media. Endelea kusalia nasi kwa mfululizo wa matukio yote kabla na hata baada ya mechi husika utapata kupitia sisi Ayoma Media. Kwa heri na tizama kinachoendelea hivi sasa kabla ya mechi saa 1 kamili usiku.